Wamekuja Tanzania kujifunza mazuri mengi ambayo yamefanywa na mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF pamoja na mifuko mingine ambayo wanajifunza ni namna gani Tanzania imeweza kufanikiwa kuwa na mifuko imara yenye historia ndefu, kwa sababu tumeanza toka mwaka 64 huko. Na katika hilo makubwa waliokuja kujifunza, la kwanza ni ule ustahimilivu wa mfuko ambao umekuwa ukikua kila mwaka. Kwa NSSF kwa sasa, success story ambazo zimefanywa na mabadiliko makubwa baada ya kuunganisha mifuko na kuamua NSSF usimamie hifadhi ya jamii kwenye private sector ni kwamba moja, NSSF baada ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan wamefanikiwa kuiweka NSSF kidijitali. Mteja wake anapata taarifa hata kwa simu ya kiganjani kwa haraka. Anaweza kupata taarifa za uchangiaji wake kwenye simu yake ya mkononi, na taarifa zake zote za kuhusiana na wanachama anazipata kwa wakati, muda wowote, popote alipo. Namba mbili, NSSF imefanikiwa sana katika kuwa mfuko ambao una ustahimilivu wa muda mrefu. Unaweza ukaishi kwa zaidi ya miaka 41 ukilipa mafao. Yaani kwamba kuanzia sasa ninavyosema 2024 mpaka miaka 41 baadaye NSSF ina uwezo wa kulipa mafao bila kutetereka. Namba tatu, NSSF imefanikiwa sana katika kuweka miradi ambayo inatoa huduma kwa wananchi, lakini hapo hapo ikizalisha kwa ajili ya kutunza thamani ya fedha ya wanachama wake. Kwa hiyo unaweza ukaona success stories za NSSF ni nyingi na ni kubwa, hazijaishia kuwa hapa ndani, na sifa na utukufu huu unaenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mkurugenzi Mshomba na timu yake. Leo tuna Kingdom ya Eswatini, ya ufalme wa Eswatini wamekuja, lakini kumbuka kuna nchi nyingine zaidi ya tatu zilizokuja wakiwemo majirani zetu Kenya, kujifunza mazuri yanayofanywa na mifuko ya hifadhi ya jamii.